Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Nikushukuru na nikualike katika michezo leo hii ili niweze kukujuza taarifa mbalimbali za michezo ambazo nimeweza kukusogezea, lakini kwa ufupi tu nikujuze kwamba taarifa nilizonazo ni pamoja na taarifa ambayo inamhusisha mchezaji wa klabu ya Simba. Huyu si mwingine bali ni Clatous Chama, kiungo ambaye aliwahi kuzungumzwa mara kadhaa na timu ya Young Africa kwamba huenda msimu ujao akahudumu katika kikosi hicho, japo Simba tayari walishakuja na kueleza kwamba bado Clatous Chama ni mchezaji halali wa kikosi hicho cha Simba. Lakini pia niko na habari ambayo inahusisha ama inamhusisha mchezaji ambaye aliwahi kuwachonganisha ama aliyewachonganisha na kuwagombanisha Simba na Yanga, lakini pia Azam kwa sasa huenda asiwepo tena, ama jambo hilo ambalo lilikuwa linawafanya timu hizo mbili au tatu kuweza kuzozana basi linaweza lisiwepo tena. Karibu ili niweze kukujuza kwa undani habari hizi ambazo nimekusogezea kwa ukaribu zaidi. Karibu. Tuanze na hii ambayo inamhusisha Clatous Chama ambaye ni kiungo anayekipiga ndani ya timu ya Wekundu wa Msimbazi, ambaye msimu huu wa mwaka 2019-2020 ameweza kubadilisha ama ameweza kubadili gia angani kwenye mchango wake wa mabao ya kufunga, tofauti na msimu uliopita ambapo aliweza kufunga mabao mengi zaidi ya hivi sasa. Msimu uliopita ikumbukwe, Clatous Chama aliweza kufunga mabao 7. Jambo hilo amelipindua na kuhamishia kwenye kutengeneza nafasi za mabao ambazo msimu huu ametoa 7 na kupachika mabao mawili pekee. Ikumbukwe msimu uliopita aliweza kufunga ama aliweza kufanya vizuri kwa upande wa mabao, lakini kwa sasa ameamua kufanya ama ameamua kutengeneza ama kuwatengenezea wachezaji wenzie nafasi ili waweze kufunga na kuweza kuisongesha timu kuelekea katika ushindi. Ikumbukwe Simba iko katika nafasi ya kwanza baada ya kucheza mechi 28 na pointi zake ni 71 kibindoni na ina mabao 63 huku ikiwa imebakisha mechi 10 ili iweze kukamilisha. Lakini pia ikumbukwe katika mechi hizo basi yeye ameweza kuhusika kwenye jumla ya mabao 9. Huyu namzungumzia Clatous Chama, mchezaji huyu wa Simba Sports Club. Lakini pia ameweza kutumia dakika 1745 kwenye mechi 23 na ana wastani wa kutengeneza pasi moja ya bao kila baada ya dakika 249. Lakini Chama ana nafasi ya kupindua tena meza kibabe kwa kufunga mabao 5 ili kuvunja rekodi ya mabao 7 aliyofunga msimu uliopita kwenye mechi zilizobaki iwapo msimu utaendelea ama msimu utarejea. Lakini kumbuka kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ligi nyingine kote duniani zimeweza kusimama kwa ajili ya kuweza kupisha ugonjwa wa COVID-19 ama corona, janga ambalo linaitikisa dunia kwa sasa. Na mambo mengi yamezuka na mengi yameelezwa, huenda ligi ikarejea. Basi kama itarejea, mechi hizi 10 ambazo zimeweza kusalia kibindoni mwa timu hii ya Simba Sports Club huenda ikaweza kumfanya Clatous Chama akaweza kubadili matokeo na akaamua kuvunja rekodi yake mwenyewe ambayo aliiweka kwenye msimu uliopita kwa kufunga mabao 7. Basi na kwa sasa, kwa sababu ana mabao mawili pekee, ana mabao 5 mengine ambayo anahitajika kuyafunga katika mechi tano ambazo amini mechi 10 ambazo zimesalia ili aweze kuivunja ama kuiteketeza rekodi yake mwenyewe. Basi tukiachana na habari hiyo, tuangazie habari nyingine ambayo inamhusisha kiungo wa timu ya Polisi Tanzania ambaye anawindwa na timu ya Simba pamoja na Yanga, lakini pia amekuwa akiwindwa mara kadhaa na timu ya Azam FC, na huenda imesadikika kwamba huenda akaamua kusepa zake ama akaondoka zake kuibukia Morocco ili kuweza kupiga ama kukipiga soka la kulipwa. Sasa ikumbukwe kiungo huyo wa Polisi Tanzania mara kadhaa amekuwa akihusishwa ama akitajwa na timu ya Simba pamoja na Yanga, lakini pia na Azam kutokana na uchezaji wake ama kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha mara kadhaa uwanjani. Hivyo watu wengi wakawa wanazungumza huenda mchezaji huyo akasajiliwa pale tu dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa. Lakini ikumbukwe dirisha linaweza kufunguliwa baada ya ligi kuu kuweza kurejeshwa, na huenda timu ya Simba pamoja na Yanga zikaikosa saini ya mchezaji huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha Polisi Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Baraka Majogoro ambaye msimu huu amekuwa kwenye ubora wake na imeelezwa kuwa amekuwa akizichonganisha sana timu ya Simba pamoja na Yanga ambazo zote zina haha kuweza kuipata signature ama kuweza kupata sahihi ya mchezaji huyo. Habari zinaeleza kuwa kuna timu moja ambayo ipo Morocco imeshaingia kwenye 18 na inaweza kuisaka saini yake mchezaji huyo ili aweze kwenda kuhudumu katika timu hiyo ambayo iko nchini Morocco. Lakini hapa niko na nukuu, anasema tayari Majogoro ameanza mazungumzo na klabu ya Youssoufia Berrechid ya huko Morocco. Hivyo mambo ya kijibu anaweza kusepa. Kiliweza kutueleza ama kiliweza kutujuza zaidi chombo hicho ama chanzo hicho ambacho kimetupatia taarifa hiyo. Lakini pia Majogoro amesema kuwa anatazama nafasi yake ya kucheza kwanza, kisha dili lenyewe litasema nini. Hivyo amesema anatoa nafasi kwa timu ambazo zitaweza, lakini kikubwa anatizama nafasi na hana mpango wa kucheza ama hana mpango wa kusajiliwa na timu ambayo itaweza kumbakisha ama itaweza kumweka benchi kama ilivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakilalamikia ama wakilalamikia kutokuchaguliwa ama kutokuwemo katika kikosi cha kwanza kwenye timu zao, japo wamenunuliwa kutoka kwenye timu nyingine. Hivyo Majogoro ameeleza kwamba kikubwa kwake apate nafasi ya kucheza, alafu masuala ya dili yanaweza kuja ama yatamfuata yenyewe kutokana na kiwango ambacho atakuwa anakionyesha uwanjani. Tetesi mbalimbali zimekuwa zikisikika mara kwa mara huku na huko kwa habari ya kusajiliwa kwa baadhi ya wachezaji wanaotokea katika timu mbalimbali ama wanaotokea katika vikosi mbalimbali, ingawa tayari timu kubwa zimeshaweza kubainisha na nyingi zimeshasema kwamba hazitosajili wachezaji kwa kufuata mihemko ya mashabiki pamoja na wale wapenzi wa soka, isipokuwa watafata maagizo ama watafata yale malengo ambayo timu zimejiwekea. Miongoni mwa timu hizo ni pamoja na Simba Sports Club. Mara kadhaa imekuwa ikinukuliwa ikisema kwamba wao wanachokifuata ni ile mwongozo ambao aliweza kuacha kocha Sven Vandenbroeck ili waweze kusajili wachezaji ambao wanahitajika zaidi.